Ya kupause, ya kuplay, lakini pia kuna ya kurekodi, na hii inayofuata inaitwa capture recording, ambayo ukibonyeza hii ni capture recording au free tempo recording. Kwa hiyo unaweza ukapiga kitu ukarekodi, ukawa tu una jam, labda umekaa hapa unafanya mambo yako, unapiga piga tu vitu, kwa sababu aka kapo ukibonyeza Shift R kwenye keyboard yako vitu vinatokea kwa sababu ya e button. Yeah. Kinachofuata hii ni transport bar. Transport bar hapa ni sehemu ambayo unaweza uka change tempo, unaweza ukaangalia beats hizi, unaweza ukaangalia bar ya ngapi upo, key yako, time signature. Kwa hiyo mimi mara nyingi natumia custom kwa sababu inakupa uhuru wa kuongeza vitu. Unakwenda huku hii transport bar hapa, ukitaka kubadilisha unakwenda hapa, unakwenda unaweza ukachagua, kuna preset zipo hapa baadhi ambayo kwa kitu unachokifanya unaweza ukaenda hapa custom. Sasa hii custom inakuja baada ya kucustomize. Mfano labda tuseme tempo haikuwepo hapa juu, ukibonyeza hapa tempo inakuja. Labda key signature, unataka funguo gani uliopigia mziki. Umeona hii hapa, tukiondoa hapa inakuwa haipo, nikiongeza. Kwa hiyo unaweza ukaongeza alafu tena una save as default. Kwa hiyo ikifunguka sasa Logic inakuja na vitu kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha labda tempo hapa, labda tukaweka 100. Tunaweza ukabadilisha time signature au unaweza uka custom mwenyewe kama unataka. Pia unaweza ukabadilisha sample rate. Yeah. Sawa. Kutoka kwenye hii bar, kinachokufuata hapa, hii ni sehemu ambayo hivi vitu vyote vilivyo hapa vingine vinaweza visiwepo. Kwa hiyo unaweza ukaviweka kwenye hii pia hapa hapa kwenye customize, kwa sababu ukiangalia mfano hii low latency mode na pre metering record, tuner, solo, count, vyote hivyo naweza nikavichomoa. Ukiangalia hapa vilikuwepo, havipo sasa hivi, lakini hivi vyote nimefanyaje? Nimeviongeza kwenye custom. Kwa hiyo unaweza ukaviongeza kwa sababu vinakusaidia uende haraka haraka kufanya mambo yako. Kwa hiyo hapa sehemu ya kucustomize ni nzuri sana kucustomize hii Logic. Kwa hiyo vyote hivi nilivyoviweka, ukiangalia tukivipeleka vinaonyesha hapa kushoto kwamba hii ni nini. Hii ni replace button, hii hapa ni pre-fader metering, hii hapa ni low latency. Hii hapa inasaidia wakati labda unafanya production, una rekodi ya instrument au una rekodi sauti, kusiwe na delay. Hii hapa ni tuner button, hii hapa ni solo button, hii hapa ni count in button, na hii ni metronome ambayo unaweza ukaibonyeza tu hapa ikawa on, au ukabonyeza K kwenye keyboard yako ikatokea. Sawa, tumemaliza upande huu. Hii hapa ni master volume fader. Kwa hiyo utakachokibadilisha hapa huku kwenye mixer yako pia kinabadilika. Ila ukitaka kurudi kwenye ile default unabonyeza option kwenye keyboard yako, unabonyeza na click inarudi. Haya, tunakwenda upande huu. Hiki cha kwanza kinasema quick help list editors button. List editors button hii ina mambo mengi sana ambayo nitayaonyesha baadaye wakati tunafanya production, lakini cha kikubwa zaidi inachofanya, mfano unaweza uka create makers kwenye production yako na ukaandika majina. Mfano labda hapa ni intro, kwa hiyo itaonekana hapa intro inaanzia wapi mpaka wapi. Ukija hapa labda unataka kutengeneza maker, inakuwa labda chorus. Ya, kwa kuna vitu hivyo, na pia unaweza kubadilisha tempo, labda inaonyeshwa hapa signature, type signature, labda unabadilika kutoka time signature nyingine na kwenda sehemu nyingine, ndio ukurasa huu hapa unahusika hapa kwenye hii list editor. Tukija kinachofuata ni notepad. Hapa notepad unaweza ukaandika vitu vyako ambavyo Kwenye hiyo. Labda leo nitaanza na mixing, alafu nitakuja mastering hivyo. Pia kwenye project, lakini pia kwenye tracks unaweza ukaandika majina yake hapa na kitu ambacho unataka kufanya. Tukienda sehemu inayofuata, hii sehemu inayofuata ni loops za Logic ambazo zinakuja na Logic. Kwa hiyo kuzipata unabonyeza hii alama ya katikati ambayo imeandikwa browser loops, au unabonyeza O kwenye keyboard yako unaipata. Ambayo hapa sasa unakuta ukibonyeza kwenye instrument utakuta vitu vyote ambavyo vinahusiana. Ukibonyeza labda guitars, zitakuja loops za guitar ambazo unaweza ukazitumia kwenye production zako kwa sababu ni zimetolewa na Logic for free. Kama hivyo. Lakini pia